Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of
Kwa wana wa Mungu ambayo pengine umeyapitia ama unayapitia ama umeyapitia ama yako mbele utayapitia, lakini Mungu anakuhakikishia kitu kimoja tu alichokisema hapa leo. Amesema, nitayafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Kwa pointi yangu ya kwanza ilikuwa ni machozi. Katika maisha tuna machozi. Tuna machozi ya huzuni mbalimbali. Machozi unayo hata kama haulii. Namuona baba yangu hapo, unaweza kumuona kama vile yuko vizuri, lakini akikaa chumbani kwake ama kitandani kwake, alafu akawa muwazi mbele za Mungu na nafsi yake, kuna machozi katika moyo wake. Yawezekana akiitazama familia yake, akigeuka akiwatazama watoto wake, akigeuka akitazama wadogo zake ama kaka zake ama watu wa boma lake na jamaa yake, pengine anaweza kutazama akaona watu namna ambavyo wamemtendea mambo kadha wa kadha, lakini mengine ameyashinda, lakini mengine yalimpiga, lakini mengine yalimpata, lakini mengine yanaendelea kutokea. Kwa hiyo wanadamu wanaweza wakafanya mambo kadha wa kadha ili kukufedhehesha katika maisha, na mambo haya yanaweza yakakutokea kwa namna nyingi. Sasa hali ya kufedheheshwa huwa sio nzuri, inaleta aibu, si ndio? Si ndio? Au nyinyi hamjawahi kufedheheshwa? Mtu anafika, unapaswa uifanye kazi ile, anakwambia wewe hujui, kaa pembeni. Si umefedheheshwa? Unataka kujibu swali, mwalimu anakwambia wewe hujui, wewe kaa chini, ajibu mwingine. Si umefedheheshwa? Bwana Yesu asifiwe. Leo ninafundisha, nasema sihubiri, ninafundisha. Kwa hiyo iko aina ya fedheha mbalimbali. Machozi yoyote ambayo umealia. Katika Isaya 25:8 Mungu anasema atafuta machozi ya nyuso zote.
Amen.
Lakini iko aibu ambayo pia umeipitia. Iko aibu ambayo huwezi kumwambia mtu yeyote. Ipo labda ni ya ufukara nyumbani kwenu. Umefika pale, wanafunzi wengine unawaona, jamaa wengine unawatazama, lakini ukiwaza wewe, ukigeuka kutazama nyumbani kwenu, unaona hakuna chochote. Kuna aibu, kuna hali ambayo sio nzuri. Hiyo nayo ni aibu, lakini Mungu mchana wa leo anasema ataondoa aibu kwa watu wake. Haleluya. Aibu yoyote ambayo inakufanya isikupe ujasiri wa kusimama mbele za watu na kuongea, ni muda tu wa kitambo kidogo, Bwana ataondoa kila aina ya aibu kwa watu wake.
Amen. Amen.
Ili mradi wewe ni mtoto wa Mungu, ili mradi wewe umeamua kumfuata Mungu, ili mradi wewe umeamua kumkiri Kristo. Hakuna mtu anayemfuata Kristo akakaa akaibishwa siku zote.
Amen. Amen.
Swala la muda kitambo tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ghafla unaelekea pale, ghafla unajikuta uko Arusha, ghafla unafanya hiki, ghafla unafanya kile. Kwa neema ya Mungu anakufungulia milango. Kwa neema ya Mungu, Mungu anakupandisha. Kwa neema ya Mungu ghafla anakusogeza mahali. Kwa neema ya Mungu ghafla uko na wakuu. Ghafla mahali umeachiliwa. Ghafla una uko wapi wapi. Kumbuka namna ambavyo Mungu anaondoa aibu yako. Haleluya.
Amen.
Na ukumbuke kurudi nyumbani kujenga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeshajenga nyumbani, mke wangu shahidi, amefikia nyumbani. Akasema, hivi sasa hapa kuna bloko saa hizi. Japo tumejenga kwa nyumba ya tofali za chuma. Kwa hiyo ni namna. Kwa hiyo nikifika pale nyumbani sasa hivi nasema kweli Mungu huwa anajua kufuta aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ushukuriwe wewe umezaliwa mjini, lakini pia mjini yawezekana nyumba ya baba yako sio nzuri sana. Lakini Mungu atakapokubariki na kufundisha kama mchungaji wako, lakini na kufundisha kama neno la Mungu, maana Mungu anaposema atafuta aibu za watu wake, ziko aina mbalimbali za ufutaji wa aibu. Rudi hata nyumbani, jenga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi nyumbani kwenu, fanya nini?
Jenga.
Jenga. Wazazi wako waishi vizuri, wazazi wako wafurahi. Unapoishi mjini wewe, basi uhakikishe na wazazi wako wanaishi vizuri. Maana iko siku utatoka na mtu mjini hapo utakwenda kule, ili aibu isikupate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalau kuwe na mazingira fulani, angalau kuwe na hali fulani, angalau isiwe bure. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa aibu ambazo Mungu anazifuta katika maisha ya watu wa Mungu, wewe mwenyewe waweza kujua ni aibu gani imekukumba katika maisha yako. Mimi nilikumbwa na aibu ya kwamba nyumbani kwetu tulikuwa fukara. Kwa hiyo maisha yangu yote nilipokuwa ninakimbia, mke wangu shahidi, nimempa nyumba, ameanza kuishi nikiwa na miaka 25. Haleluya.
Amen.
Sasa natoa ushuhuda wangu kuwajenga, sio kujisifu. Najaribu kuona Mungu namna gani anavyotufuta aibu zetu. Na nisipoweka katika hali hii, sijui kama utanielewa vipi kwenye swala la aibu. Kwa sababu aibu tunazo katika familia zetu, aibu tunazo katika maisha yetu. Yawezekana labda haukusoma kwenye jamii, unajiona kama mimi sio msomi, lakini Mungu bado ana uwezo wa kukuheshimisha kati ya wasomi wengi, akakuinua kwa kiongozi mkubwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kwa sababu Mungu anajua kufuta machozi. Haimaanishi kusoma elimu ya duniani. Kama Mungu anasema nitamfuta mtu wangu aibu yake, aweza kukuinua kutoka mavumbini na kukuketisha pamoja na wakuu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ndiye huyo na ndiye tunayemtumikia.
Amen.
Sasa neno la Mungu linaendelea kusema hapo, nifuate vizuri sasa. Ninapenda kusoma aya kwa aya. Anasema na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Pointi yangu ni ulimwengu wote. Nisikilize vizuri. Ulimwengu wote. Huwa siku zote ninafundisha na kusema kuna ulimwengu za aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndipo ninapoingia kwa kina katika neno langu la siku ya leo, na ninaomba unisikilize vyema. Ulimwengu wote, anaposema nitaondoa aibu yao katika ulimwengu wote. Uko ulimwengu, ziko ulimwengu za aina mbalimbali hapa duniani, na aibu zinatupata kulingana na ulimwengu zile. Duniani wanasema kuna ulimwengu wa michezo. Katika lugha ya mbinguni wanasema kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko sawa hapo?
Amen.
Kuna ulimwengu wa wasomi. Mtu kama hujasoma huwezi kuingia kwenye ulimwengu wa wasomi. Maprofesa wako pale. Pastor Hosea, baba yangu, unaingia kwa maprofesa. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anasema nakufuta machozi. Ghafla umekaa na maprofesa. Haleluya.
Amen. Amen.
Wanazungumza pale na wewe upo.
Amen. Amen.
Ndivyo ilivyo. Ulimwengu wa wasomi, ulimwengu wa viongozi, ulimwengu wa aina yoyote unaojua. Lakini ziko aibu zinazotokana na ulimwengu wa giza na ziko aibu zinazotokana na ulimwengu wa nuru. Kwani wana wa Israeli walifanya nini walipokuwa pale? Walikuwa ni nuru katika Misri, si ndio?
Lakini mateso na manyanyaso yaliongezeka, lakini Mungu bado alikuwa anasema ni watoto wangu hawa, nimewatamkia mimi hawa, hawa ni watu wangu hawa, na iko siku nitawaokoa hawa. Kwa hiyo wako katika nuru, lakini kuna aibu iliyowapata ya kufedheheshwa na kutumikishwa mahali. Kwa hiyo wana wa Misri waliwaona wana wa Israeli kama watumwa. Ni kama vile sisi ambavyo Waafrika tulitumikishwa na kupelekwa utumwani zama zile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku na muda Mungu amefuta aibu yetu.
Amen.
Tena anaendelea kuifuta sana.
Amen.
Waafrika tunaendelea kujitambua sana.
Amen.
Na yawezekana katika vizazi vyetu vijavyo ndivyo tukawa viongozi wakubwa kabisa, na yawezekana tukatawala kabisa dunia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu siku zote waliokandamizwa na kutumikishwa ndio Bwana huwainua na kuwa viongozi wakubwa.